Na mgeni wetu kutoka Morogoro, Katibu Tawala Kanali Clifford, karibu sana. Khadija Kopa, hongera, dakika moja.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza napenda kutoa shukrani kubwa sana kwa Clouds kwa kuniona, maana mara nyingi sisi wengine huwa hatuonekani mpaka tukifa ndio tunaambiwa tutachukua tuzo. Wakati huo watu wetu ndo tunasifiwa wakati huo. Lakini mimi ni mtu mmoja ambaye nimefanya kazi kubwa sana katika nchi hii, na nadhani hata viongozi wangu wanajua, watawala wote walioko hapa mimi ndio makamu wao mkuu, lakini hatuonekani wakubwa sisi. Sisi ni watu wenye madola, hatuwekwi kwenye doiba, mmebeba wakati kidogo. Lakini nashukuru leo Clouds wameniita na wamenithamini, na sisemi mengi kwa sababu maneno yote ameshamaliza. Ruge ameshamaliza yote. Kwa hiyo nashukuru tu na nawashukuru watu wote mliofika hapa, mmenishangilia, mmenipata moyo, nimepata nguvu, nashukuru sana. Lakini kuniona kwenu tu njiani, Khadija Kopa, mimi pia sana.
Unajua wanasema sauti hawaonekani kama kweli naweza kuwa na hata ni mmoja.
Mimi ndo mwenyewe nimejipanga ngali imara, hata unaponiona popote niingiapo, heshima inatawala. Naye kamshatakiwa sana na kila wenu, wacha nizikoge dola. Mimi Mama Afrika bwana, wanaovamia mji wananihara.
Zawadi ya tatu ya Inspirational Icon inakwenda kwa, leo hayupo hapa, lakini Zawadi Madawili ambaye hayupo, lakini bahati mbaya, tupige makofi. Sisi kama wanaume, bahati mbaya sana alifiwa na mume wake siku wiki kadhaa zilizopita, lakini ametuma mwakilishi ambaye atapokea kwa niaba yake. Meja General Zawadi Madawili ndio anayepokea tuzo yetu ya Inspirational Icon kama mwanajeshi mwenye cheo kikubwa kuliko wote.